Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Somo letu fupi linasema mzimu wa jangwani.
Yes. Amen.
Mzimu wa jangwani.
Yes.
Mzimu wa jangwani.
Amina.
Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu atusaidie sana.
Amina sana.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 Ufunuo na mstari ule wa 3, naomba tusome.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 17 na mstari wa 3, ninasoma kwa jina lake Yesu. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Yes. Mstari wake wa 4. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Yes.
Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu atusaidie sana.
Amina sana.
Roho ya mizimu ya jangwani.
Amen.
Watu wengi sana wamejikuta wanasumbuliwa na roho ya mzimu wa jangwani, na mzimu huu unaonekana katika maandiko matakatifu.
Yes. Amen.
Pitia kitabu hiki cha Ufunuo tunaona mwanamke amekaa jangwani na yuko juu ya mnyama mwekundu, na mnyama huyu ana vichwa 7 na pembe 10.
Yes. Amen. Yes.
Na katika Agano Jipya kuna wanyama wa aina tatu tunawaona.
Amen. Amen.
Mnyama wa kwanza ni yule mwenye vichwa 7 na pembe 10 ambaye yuko kwenye Ufunuo sura ile ya 13 pale utamwona yuko pale.
Yes. Yes. Amen.
Lakini sura hiyo hiyo 13 ina mnyama wa pili mfano wa mwanakondoo akiwa ana pembe 2.
Yes. Amen.
Lakini tunaona mnyama wa tatu ambaye yuko kwenye sura hii ya 17, yule wa Ufunuo sura ile ya 13, yeye anatokea baharini.
Amen. Yes. Yes. Amen. Yes.
Anatokea baharini. Unaweza kusoma ule mstari wa kwanza bana.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura 13 na mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Soma.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
Ehe. Juu ya pembe zake ana vilemba 10,
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
na juu ya kichwa chake ana majina ya makufuru.
Yes.
Huyu ni mnyama wa kwanza. Ukiendelea chini pale utamuona mnyama wa pili, kwa sababu hatuna muda.
Yes.
Yeye ni mfano wa mwanakondoo na pembe 2, na wote wana ajenda za yule joka.
Yes. Amen.
Na huyu tunayemuona kwenye sura ya 17 ni mstari wa 3, nataka tuone huyu yeye anatokea wapi.
Amen. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 17 na mstari wa 3, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ehe.
Akanichukua katika roho hata jangwani,
Hili ni jambo la kiroho ambalo lilinichukua kupelekwa jangwani.
Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Nikaona kuna mwanamke. Huyu mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
naye amejaa majina ya makufuru,
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
na ana vichwa 7 na pembe 10.
Yes.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Huyu yuko jangwani na ameketi juu ya mnyama mwekundu.
Yes.
Pembe, ana vichwa 7 kama yule wa kwanza, na ana pembe 10 kama yule wa kwanza, lakini huyu yeye ana rangi nyekundu,
Yule yule. Yes. Amen.
na rangi nyekundu ni rangi ya yule joka.
Amina.
Funuo 12 na mstari wa 3.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 12 na mstari wa 3, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ehe.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu,
Ehe. Ni joka kubwa jekundu.
alikuwa na vichwa 7 na pembe 10,
Yeye ana vichwa 7 na pembe 10,
na juu ya vichwa vyake vilemba 7.
na juu ya vichwa vyake ana vilemba 7.
Yes.
Sema amina ya radio, barikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo unaona yu rangi amekopi ya yule joka, lakini yeye ana vichwa 7 kama yule joka na ana pembe 10 kama yule joka.
Vile vile. Yes.
Lakini sasa tofauti ni kwamba yule mwanakondoo mwenye pembe 2 hana mtu amempanda, wala yule mnyama mwenye vichwa 7 na pembe 10 anayetoka baharini hana mtu aliyempanda juu yake.
Ehe. Yes. Yes. Amen. Amen.
Huyu tunayemwona kwenye sura ya 17 mstari wa 3 ambaye yuko jangwani, amepandwa na mwanamke mgongoni mwake.
Yes. Yes. Amen.
Amempanda kama chombo chake cha usafiri.
Yes. Amen.
Amempanda mnyama mwekundu.
Yes.
Na siku zote rangi nyekundu inasimama kwenye maagano, inasimama kwenye kafara, inasimama kwenye kisasi, inasimama kwenye vita, umwagaji wa damu,
Magano, kafara, kisasi. Yes.
machafuko, mauaji.
Amen. Amina. Yes.
Na huyu mwanamke aliyempanda yuko jangwani.
Amen. Jangwani.
Jangwa ni eneo ambalo halioti kitu, ni eneo haliwezi kulimika ukapanda mazao wala matunda ukapata chakula.
Yes. Amina. Aliwezi? Aliwezi?
Ni eneo lenye ukame.
Haiwezekani.
Sasa huyu amefanya makao yake kule jangwani.
Hapo hapo. Yes.
Na ukiyasoma vizuri maandiko matakatifu, unaona watumishi wote waliopakwa mafuta walikuwa wakitumika katika mazingira ya jangwani.
Amen. Yes. Amina.
Ile amina unasema ungeitafutia mahali pengine kwa sababu ni kidogo sana.
Yes.
Hebu rudia tena kwa nguvu, piga amina. Nasema piga tena amina nyingine ambayo ni nzito zaidi. Hii ni roho ya jangwani.
Amen.
Jangwani ni mahala ambapo hapaoti kitu, hapana maji, hapana mafanikio.
Yes. Amen. Hapaoti? Hapana. Ni kweli?
Na mizimu hii ni mizimu inayowapitisha familia yao katika mazingira magumu ambayo ni mazingira ya ukame, kukosa mafanikio, kukosa ustawi, kukosa maendeleo, kukosa baraka, kukosa riziki.
Yes. Amina. Yes. Amen.
Palipo na ukame jangwani, hapana riziki.
Amina. Hapana. Yes.
Na ziko familia ambazo zinatumikishwa na mizimu hii na inawasumbua sana.
Amen. Yes.
Na leo ndio siku ya kuihukumu hii miungu iweze kukuachia.
Amina. Oh! Oh! Yes.
Ile amina unasema ingekuwa na uwezo ingekusaidia. Luka sura ile ya kwanza na mstari wa 80.
Kitabu cha Luka sura ya kwanza na mstari wa 80.
Ehe.
Ninasoma kwa jina La Yesu.
Soma.
Yule mtoto akakua,
Yule mtoto akakua,
akaongezeka nguvu rohoni,
akaongezeka nguvu rohoni,
akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli.
akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake katika Israeli.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Asa jioni hii tunashughulika na mzimu ambao ni wa jangwani, na mzimu huu ni wa mwanamke.
Amen. Ndiyo.
Sema amen.
Amina.
Ni mzimu wa mwanamke, na huu mzimu wa mwanamke unaketi juu ya mnyama mwekundu, manake unafanya kazi zake kupitia mila,
Yes. Ehe. Yes.
kupitia maagano,
Maagano.
kupitia mikataba
Amina.
ya kimizimu,
Yes.
ili kubadili historia ya familia, kubadili hatima za familia, watu waishi maisha ya ukame.
Amen. Amina.
Hakuna umaskini mbaya kama umaskini wa mizimu.
Kabisa.
Hakuna uchawi mbaya kama uchawi wa mizimu.
Yes. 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 Yes.
Na mtu yoyote ambaye atakuambia unatakiwa kwenda kutambika mizimu, kwenda kuwaamsha wafu waliokufa, mkimbie kama ukoma, kwa sababu tuliwahi tumesoma sana katika maandiko matakatifu na tukiona wazi ya kwamba watu wote walioamsha mizimu haikuwaacha salama, akiwepo Sauli, na ilimwambia leo, kesho, wala sio siku nyingi, kesho, kwa nini umenitaabisha?
Hapo. Yes. Amina. Amen. Amina. Yes. Amen. Kabisa kabisa kabisa. Hapo. Yes.
Kama Mungu amekuacha, sisi watu waliokufa tutakusaidia nini?
Hapo hapo.
Na mimi nakuhakikishia Mungu amekufanyia kama alivyosema kwa kinywa cha nabii ya kwamba amekurarulia ufalme na amempa ndugu yako, jirani yako Daudi, na kwa sababu hiyo umekosa riziki katika ufalme wa Mungu.
Yes. Yes. Ehe.
Na kuanzia sasa, kwa sababu kutii ni bora kuliko nini?
Yes.
Dhabihu.
Amina.
Na kuasi ni sawa na dhambi ya nini?
Yes. Ya uchawi.
Ya uchawi.
Yes.
Ni uchawi.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa sababu hiyo ni uchawi wa familia yenu, ni uchawi wa huyu mwanamke ndio ambao umekusababishia umefurugikiwa na umenyang'anywa utawala.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Kabisa kabisa.
Huu mzimu ni hatari sana.
Yes. Hatari.
Unaweza ukakufanya ukatoka kwenye ndoa sahihi ukaenda kupuyanga kwenye vichochoro.
Yes. Kabisa kabisa.
Unaweza ukakufanya ukaondoka kwenye ofisi sahihi, mahali sahihi, unakuondoa kwenye uso wa Mungu, unakupeleka majangwani kwenda kutaabika.
Yes. Yes. Ni kweli. Kabisa kabisa.
Ruka juu, sema hautafanikiwa mwaka huu.
Hautafanikiwa mwaka huu.
Karibu ngome ya Yesu Kristo. Karibu Kimara Temboni. Karibu kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Uwapo hapa ni sehemu sahihi, sehemu salama kabisa, sehemu hii iliyobeba majibu ya mahitaji yako.
Tikisa mamlaka za wewe, kanyaga kanyaga, tikisa, tetemeka.
Dunia ina mambo mengi sana. Dunia ina changamoto nyingi, tena changamoto mbalimbali mbali. Vita, misukosuko, kukataliwa, kuumizwa, magonjwa, kuibiwa na kudhulumiwa haki na mambo mengine mengi. Ngome ya Yesu Kristo iliyo Kimara Temboni, chini ya mpako mafuta, mtumishi wa Mungu, muonaji, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, inakuwa na utaratibu wa kuwa na majibu ya watu wengi kweli kweli.
Mamlaka ya kidhehebu, mamlaka ya ibada za sanamu, sema achia. Haya, vua.
Je, ni shida gani inayokutesa? Je, ni magonjwa sugu, kukosa kazi au elimu, kukosa watoto, kukataliwa au kukosa mume? Je, una mke, umeolewa? Zote hizo ni mambo ambayo ukifika ngome ya Yesu Kristo unafunguliwa na kutembea, unakuwa mpya na maisha yanaendelea. Usiendelee kuteseka. Karibu Ujipatie uponyaji wako kama vile ambavyo watu wengi wamefunguliwa. Ni hapa hapa Kimara Temboni. Ni zamu yako sasa, na wewe karibu ufunguliwe. Ni hapa hapa Ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni, jijini Dar es Salaam.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther Shabani na shuhuda mbili.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza?
Wa kwanza, babangu toka tumezaliwa alikuwa anapenda sana kwenda kwa waganga.
Ndio.
Ila baada ya mimi kufika hapa, wadogo zangu wawili wakatolewa kwenye chama cha kichawi.
Kwamba wadogo zako walikuwa kwenye chama cha kichawi.
Ndiyo.
Na kuanzia hapo,
Kuanzia hapo babangu akaacha kwenda kwa waganga, sasa hivi ana mwaka mmoja haendi tena.
Ushuhuda wa pili?
Ushuhuda wa pili ni huyu mtoto wangu.
Ndio.
Alikuwa hatembei toka alivyozaliwa.
Na ana umri gani?
Ana miaka 5.
Miaka 5 hatembei.
Ndio.
Ni kama mlemavu sasa, miguu haifanyi kazi.
Ndio, alikuwa mlemavu zezeta, alafu alikuwa haongei chochote.
Ngoja. Yaani mtoto amefika mpaka umri wa miaka 5.
Ndio.
Hatembei.
Ndio.
Manaka alikuwa ni mlemavu.
Ndio.
Alafu alikuwa kama wale mazezeta.
Ndio.
Ehe.
Na alikuwa pia haongei chochote.
Sawa.
Ila baada ya kuja hapa nikamchukulia kadi.
Ukamchukulia kadi ya nguzo ya ujenzi wa madhabahu.
Ndio.
Ehe.
Na vifaa vya kiroho. Sasa hivi ametembea.
Ehe.
Na ameanza kuongea, anasema
Sielewi kwa nini bado umeketi kwenye kiti. Unangoja nini kwenye kiti? Walemavu wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, wafu wanafufuka. Heri mtu yule asiye na mashaka na madhabahu ya Yesu Kristo. Ruka juu, sema na mimi niko tayari.
Niko tayari. Anatembea mwenyewe kabisa.
Ndio, anatembea.
Hebu mwachie kufuate, mwachie kufuate. Aliyekuwa kiwete ndani ya miaka 5 sasa anatembea mwenyewe. Hapana, hapana. Piga amina kubwa.
Uchumi wako na wenyewe utatembea, biashara nayo itatembea, maisha yako na yenyewe yatatembea. Nasema hatima yako inyanyuke, itembee.
Bwana Yesu Kristo angomeni atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Memory Gleison Mwakifuna, nimetokea Mbeya Kyela.
Kyela, una shuhuda ngapi?
Mimi nina shuhuda nyingi sana, Mungu wa madhabahu hii kanitendea.
Umeandika shuhuda ngapi sasa pale kwenye kuandika?
Nimeandika shuhuda mbili kubwa katika maisha yangu.
Wa kwanza?
Wa kwanza, mimi nilikuja mwaka jana hapa kuhani, nilikuwa naumwa figo, ni mtoto nilivimba sana, nilikuwa napenda kukaa maeneo ya pale.
Ngoja, ulikuwa unasumbuliwa na figo?
Ndio, yani nilivinga mpaka kiasi kwamba mtoto wa miaka 16 nilikuwa na kilo.
Ndio wewe uliokuwa unasumbuliwa na figo, uliokuwa umevimba. Wewe hebu onesha kwanza ile picha kwanza pale, labda utakumbuka. Hebu
Ngoja.
unakumbuka hii picha?
Kumbuka alikuwa amekaa pale kwenda kumnyanyua. Sielewi unangoja nini kwenye kiti. Hebu nyanyuka kwenye kiti chako. Piga amina kubwa.
Amina baba, yani nashukuru sana. Baba, tulivyokuja hapa kutoa ushuhuda, baba itamka mambo na yameenda kuwa yale yale. Hospitali nikienda kufanya check up wananiuliza umeenda wapi? Maana wenzako tunawafanyia dialysis lakini wewe imekuwaje? Na mama yangu tunasema tu tunazidi kumshukuru Mungu. Nakumbuka baba kuna baba alikuja hapa ni mwenyewe anaumwa figo. Baba akaja akampa dozi na sisi tukaja kupanda hapa sadaka na mama yangu. Baba akaniona akanitia dozi. Nikachukua kadi ya partnership. Nayo baba imetenda mambo makubwa. Baba
Ukachukua na kadi ya partnership pia.
Ndio.
Na yenyewe imetenda makubwa.
Ndio baba. Tena ninachotaka kumshukuru Mungu, baba alisema mama yangu anauza mgahawa. Kwa siku alikuwa anapika tonya 3, yani kilo 3. Hizo kilo 3 mpaka yani usiku na inabaki. Mama nyumbani anakuja kulalamika kwamba mwanangu naumwa tena hivi na hivi.
Baada ya kuchukua kadi ya nguzo?
Baada ya kuchukua kadi ya nguzo na kukanyaga katika madhabahu hii. Sasa mama yangu anapika kilo 30 kwa
Tena mengine mazito. Alikuwa anapika kilo 3 na zinabaki.
Na zinabaki.
Lakini baada ya kuchukua kadi ya nguzo,
Tuna yani asubuhi kilo 15, jioni 15. Isitoshe na nyama tena, yani kilo 5 kwa siku moja ambayo
Wewe madhabahu ya Yesu Kristo, hatuna mashaka na Yesu Ngomeni, anafanya kwa wakati.
Yani pale yani ofisini kwake anapofanyia kazi, sijui anasema sijui hela sijui nani nani, mamangu ana shida, hela nazihesabu 10,000 10,000 tu. Siku zingine nikienda kumsaidia kuuza pale, yani hadi mwenyewe tunashangaa tofauti na siku vile tulikuwa tunashika 1000 moja, sasa hivi nyekundu nyekundu tu baba.
Nyekundu nyekundu tu. Yesu Ngomeni ni wa mambo makubwa makubwa, sio madogo, ni mambo makubwa makubwa. Sema tena amina nyingine kubwa.
Kingine baba alisema kwamba watesi walionifanyizia na familia yangu wote watakata moto.
Kwamba kwani alisema wale watesi waliokuwekea tatizo watakata moto.
Watakata moto. Kuna jirani yangu baba, kwake hapa kaliki, mara tunasikia yupo kwao anaumwa, mara nini, yani kwake kapakimbia.
Hey, kapakimbia.
Amina baba.
Ngomeni ni mambo mawili tu, wewe kupona, mtesi kukata moto, wewe kupona, mapigo kwa adui. Sema tena amina kubwa.
Baba, mamangu ananiangalia pale, ninachotaka kumwambia mama, hatukukosea kukanyaga madhabahu hii.
Yuko madhabahuni,
Yupo anafuatilia TV sasa hivi, yupo Kyela, yeye amenituma mimi na mdogo wangu kwenye familia yetu, tuko tu sisi hapa wawili.
kwamba sasa mjakosea kukanyaga ngomeni.
Hatujakosea. Na familia yangu mwingine nimemwona mama yangu mkubwa yupo hapa, yani familia yetu wote sisi ni Wangomeni tu.
Wote ni wa ngomeni tu.
Wote sisi ni Wangomeni.
Wewe endelea kung'ang'ana ngomeni, kuna muujiza wako. Endelea kung'ang'ana ngomeni, usitoke, ndipo palipo na baraka zako. Ruka juu, sema nitang'ang'ana.
Ninachotaka kuambia ndugu zangu, sijui unaumwa, sijui una matatizo, sijui uchumi, hapa ndio mwisho, ndio full stop ya shetani, wachawi, watabishani wote.
Na ni mhubiri tayari, ni mhubiri, tumeshapata mhubiri tayari. Kwa nini? Hebu wapige injili dakika moja tu.
Ukiamua wewe uje na magonjwa yako, ondoke na magonjwa yako, ni wewe. Wenzako tunaacha pale nje getini, yani pale kuna dustbin. Ukiamua utoke nayo ni wewe, ukiamua uyaache ni wewe.
Ukiamua toke na magonjwa ni wewe, ukiamua kuyaacha ni wewe. Kumbe ulikuwa umempiga figo, lakini ni mhubiri. Hebu ongeza tena amina kubwa.
Getini kuna dustbin pale. Ukiamua kutupa magonjwa tupa, umaskini tupa, maradhi tupa, utaondoka ukiwa sawa sawa.
Chupa mina
Ukaje usema na iwe hivyo,
na iwe hivyo.
kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye nuru halisi.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye nuru halisi.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu.
Ngomeni, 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 ngomeni.
Ruka juu sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.